Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Kamati ya Mazishi ya Kitaifa. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wanafamilia ya marehemu, tukiongozwa na Mama Janet Magufuli, watoto, ndugu na marafiki, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukiongozwa na ndugu yetu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Watu wenye Ulemavu, ndugu Jenista Mhagama, Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Bashiru Ally Kakurwa, na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Injinia Zena Mohamed Said, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa, tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita, lakini pia natambua uwepo wa wakuu wa mikoa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi pamoja na wakuu wa vikosi vyote vya ulinzi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini, wanahabari, wananchi kutoka mikoa mbalimbali, tukiongozwa na mkoa mwenyeji, mkoa wa Geita na mikoa ya jirani Kagera na mikoa mingine. Ndugu viongozi, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na salama na tukaweza kukutana hapa leo wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ikiwa ni katika mwendelezo wa kuhakikisha tunaendelea kumuaga mpendwa wetu, kipenzi chetu, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu wananchi, taifa letu limepata msiba mkubwa sana, lakini msiba huu haukutugusa Watanzania tu. Sisi umetugusa zaidi, lakini na mataifa mengine mengi imewagusa zaidi. Ushahidi wa jambo hili ni ile siku ya tarehe 22 pale Dodoma, namna ya marais wa nchi mbalimbali walipowasilisha salamu zao walivyoguswa na msiba huu. Kila mmoja kwa namna yake amehuzunika sana kwa namna sifa na maono ya kiongozi wetu huyu mpendwa aliyokuwa nayo. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na maono makubwa sana kiasi cha kwamba hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye ndani ya damu yake, ndani ya mioyo yake hakusikitika na jambo hili. Kwa kweli ni jambo zito, ni jambo gumu, lakini lazima kama binadamu tuweze kukabiliana nalo, lakini tukamilishe na yeye tumstiri na tumpeleke kwenye nyumba yake ya milele kwa heshima ile ile ambayo ameiletea nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, sote tumekuwa mashahidi. Kila kundi ndani ya nchi yetu, kila sekta ndani ya nchi yetu, hakuna pahala ambapo marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli hakuacha alama. Iwe kwenye vituo vya afya, iwe shule, iwe kwenye miundo mbinu ya barabara, iwe kwenye usafiri wa anga, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye ukusanyaji mapato, kwenye maeneo yote, kila pahala amewacha alama. Ni vigumu sana kusimama hapa kujaribu kuyachambua, maana hutoyamaliza, utachukua muda mrefu sana. Unaweza ukamaliza siku nzima usifike hata robo ya namna Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyolitumikia taifa kwa uzalendo mkubwa. Kupitia fursa hii niendelee kuwaomba sana Watanzania, tuendelee kushikamana sana katika kulijenga taifa letu. Tayari mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuonesha njia. Ameliwacha taifa hili likiwa salama, ameliwacha taifa hili likiwa na heshima kubwa sana. Tuliona alitutoa kwenye uchumi wa chini na kutuweka katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao umetabiriwa na wataalamu. Ni jambo kubwa sana. Heshima ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli itaendelea kukumbukwa milele na milele. Ni wajibu wetu viongozi na Watanzania wote tuungane kwa pamoja kuyaenzi yale mazuri yote. Na mwenyewe alikuwa akisema mtanikumbuka na mtanikumbuka kwa wema. Ni kweli tutaendelea kukumbuka kwa wema, na hii ni sadaka yako kwetu. Na mimi naamini sana Watanzania tukiendelea kushikamana tutaweza kupiga hatua kubwa sana. Lakini kuendelea kumuenzi kipenzi chetu hichi, mpendwa wetu huyu, ni kuendelea na zile sera zake za kuchapa kazi, kuwa mwaminifu, kupiga vita rushwa, kupiga vita ubadhirifu, kuweka uzalendo mbele kwa maslahi ya taifa letu. Haya ni mambo ambayo tukiyafanya, ndugu zangu wa Tanzania, tutaweza kuliweka taifa katika heshima kubwa, na kila wakati tutaendelea kumwenzi mpendwa wetu huyu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kuendelea kuvumilia katika kipindi hichi kigumu cha msiba, lakini pia kuendelea kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tunaendelea kuomboleza msiba wetu huu, lakini tuko salama sana na tunashirikiana sana.
Juzi wakati mwili wa marehemu unatembezwa kwenye mitaa pale Zanzibar, wale vijana walikuwa wanaofuata kila pahala. Baadaye wakawa wametuma salamu, wanasema, Makamo, sisi message yetu ni kwamba tunataka tuendelee kuongozwa kama vile alivyokuwa anaongoza Dr. Magufuli. Hiyo ndio salamu ya vijana. Nimekuwa nikipokea simu nyingi, nimekuwa nikipokea message nyingi. Kwa kweli taifa limepata msiba mkubwa sana. Lakini bado nasisitiza Watanzania wenzangu, tusimame imara. Tusimame imara kuhakikisha tunashirikiana, tunashikamana kuweza kuliweka taifa katika hadhi ambayo ameiwacha Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa wakati huu, rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia hapata haribika kitu. Tuendelee kumpa mashirikiano, tuendelee kumshauri vyema, tuendelee kujitolea kwa ajili ya taifa letu, tuweze kulijenga taifa bora la Tanzania ambalo limepata heshima kubwa. Nchi yoyote unayokwenda ukisema Mtanzania, wanakutizama kwa namna nyingine, kwa namna ya hadhi ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, wana Chato, wana Geita na mikoa mingine ya jirani na Watanzania wote, kesho Mungu akipenda tutakwenda kumweka kipenzi chetu kwenye maisha yake ya milele. Niwaombe tuendelee kumwombea kwa imani zetu sote, kila mmoja na imani yake, kwa namna mambo mazuri ambayo ameyafanya. Kadiri unavyomhadisia mtu hawezi kuamini yale ambayo yamefanyika katika kipindi chake cha uongozi wake. Kwa hiyo kilichobaki tuendelee kumwombea mpendwa wetu huyu kila wakati, kila mmoja kwa imani yake, ili Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema peponi. Lakini ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo tuko Chato. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili ameeleza ratiba tokea tumeanza. Tumesema tutoe siku moja hapa Chato maalum kwa wananchi kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao. Kwa hiyo leo ni zamu ya wananchi wa Chato, kwa maana ya mkoa wa Geita na mikoa mingine ya jirani. Niwahakikishie wananchi nyote mlioko hapa, mtapata fursa ya kupita na kumuaga mpendwa wetu. Hata kama tutamaliza saa 5 ya usiku, lakini wote mtapata fursa. Hakuna mtu ambaye atakosa fursa. Ninachokuombeni, tuwe watulivu, tusikilize maelekezo ya viongozi wetu ili tuweze kuaga kwa amani kama ambavyo tumeaga maeneo mengine, na baadaye tuwaachie wenzetu wanaohusika na jambo hili waendelee na utaratibu mwingine kwa maandalizi ya shughuli ya kesho. Kwa hiyo nilipenda niwahakikishie wananchi hapa, bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutazungusha kwa gari mwili kama tulivyofanya baadhi ya maeneo. Hapa kila mmoja atapita Utaratibu utaelekezwa, lakini wananchi wote watapata fursa ya kumuaga mpendwa wetu huyu ili kutoa salamu za mwisho kwa ajili ya kumpeleka kwenye makazi yake ya milele. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru sana Watanzania. Niwashukuru sana kwa sababu tokea tumepata msiba huu tumekuwa tukishirikiana sana. Tumekuwa wamoja, na hii ndio kawaida yetu. Mpendwa wetu alijenga umoja, alijenga mshikamano, alijenga ushirikiano. Tokea limetokea hili tarehe 17, mimi binafsi nimekuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu zetu zote, mawaziri, makatibu wakuu viongozi, makatibu wakuu na watendaji wengine, wakuu wa vyombo, kwa kushirikiana bila ya kuona huyu anatoka wapi na huyu anatoka wapi. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati ya mazishi ya kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, kwa namna njema ambayo amekuwa akituongoza kuhakikisha shughuli hii tunaimalizia salama, lakini tunaimalizia kwa mafanikio makubwa. Hata pale tulipokuwa na mawazo mengine alikuwa ananiambia, makamu, unajua hili tukilifanya hivi litakuwa zuri zaidi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba yetu sote tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana kwa kweli. Umefanya kazi kubwa. Jambo hili narudia tena, halikuwa rahisi. Pia niendelee kuwashukuru kamati kwa maana ya mawaziri wote wa SMZ na SMT. Nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati tendaji, katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, pamoja na mwenza wake katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar Injinia Zena, na makatibu wakuu wote kwa mashirikiano makubwa sana na utendaji mzuri ambao imefanikisha kwa sasa niseme 90% ya shughuli yetu tokea tumeanza imekwenda vizuri, na tunaamini hii 10% iliyobakia kati ya leo na kesho tutaimaliza vizuri sana. Lakini niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi yao nzuri sana, bila ya kuwasahau, na hili nimesema Mheshimiwa Mwenyekiti, hili niliseme hapa, bila ya kuwasahau wale makamanda wetu, wale makanal nadhani 10 wale, pamoja na wasaidizi wetu wengine wote ambao wanashughulika na mwili tokea tumeanza, wanazunguka nao kila pahala, wanakwenda na shughuli zinakwenda vizuri. Na wapongeza sana CDF kupitia kwako, tupelekee salamu zetu sana kwa kazi yao nzuri ambayo ni uzalendo wa taifa lao. Tunawashukuru sana na tunaheshimu sana mchango wao mkubwa. Niendelee kuwashukuru sana Watanzania wote, niwashukuru wanahabari, niyashukuru makundi yote, nisingeweza kulitaja moja moja. Niwashukuru waganga na wauguzi wetu wote, ndugu zangu wa Red Cross, Scout pamoja na wengine wote kwa umuhimu wenu. Serikali inaheshimu sana mchango wenu, na niwaombe tuendelee kulikamilisha suala letu hili hadi kesho tumalize salama. Najua mmechoka sana, lakini mtaenda kupumzika wakati mpendwa wetu tumemweka katika makazi yake ya milele na kwa heshima ile ile aliyoitumikia taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Nimalizie kwa kusema kwamba maelekezo ambayo umenipa kuaga mwili leo pia nitaongoza mimi kwenda kuaga, halafu na makundi mengine ya maelekezo yatatoka, lakini nasisitiza wananchi tuendelee kuwa watulivu, tutaweza kupata fursa ya kuaga sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kuwatakia kila la kheri Watanzania wote, kumtakia kila la kheri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitakia kila la kheri familia ya marehemu, kumtakia kila la kheri Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini kukutakia kheri wewe Waziri Mkuu pamoja na viongozi wote na Watanzania wote katika kipindi hichi kigumu. Naamini tutamaliza, tutarudi kwenye ujenzi wa taifa letu kwa ari ile ile na kasi ile ile ya kumwenzi kiongozi wetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, niseme na washukuru sana Watanzania wote kwa kazi kubwa, kwa uvumilivu wenu, kwa juhudi yenu na kwa kazi ambayo saa nyingine ilikuwa haimithiliki. Maana watu walikuwa wanajipanga barabarani kuanzia saa 1 hadi jioni, wako pale wanasubiri waone mwili wa marehemu. Kumekuwa kuna nguo nyingi zimewekwa barabarani, maua mengi yamewekwa barabarani, zote ni ishara ya upendo. Upendo huu tuendelee kwa viongozi wetu wote, lakini narudia, tuendelee kumwombea sana mpendwa wetu. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba nyingine. Asanteni sana.